33 na mistari minne ya mwanzo na mstari wa 12 mpaka wa 16, alafu nitakuletea kile ambacho nataka niseme na wewe. Utasoma alafu utakaa katika uwepo wa Mungu. Neno ambalo nilimsikia wakati anafungua kwa maombi Godfrey alikuwa anazungumza kitu fulani. Hebu tusome kidogo kuanzia mistari mitano ya kwanza, alafu tutakwenda mstari ya 12 mpaka 16. Alafu nikulete kwenye neno la Mungu. Sura ya 33 ya kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 33. Wale ambao wametoroka waambie mchungaji amerudi. Wale ambao wameamua kuondoka waambie waage. Vizuri kuaga duniani hapa kuna mambo mengi, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kuaga. Niambie tu baba, tunakuaga, Mungu akubariki, sisi tumeamua kuhamia sehemu fulani. Sawa sawa, haleluya. Kutoka 33. Nimeona maharusi wangu, Mungu awabariki sana. Sasa tusome. Biblia yenu iko wapi? Kuna vitu aliongea Lusajo wakati anahubiri ibada ya kwanza. Tulikuwa na ibada nzuri sana ya kwanza kwa wale ambao walikuwepo wachache. Akasema kidogo kuhusu maharusi. Ngoja nisikuibie uondo. Kitabu cha Kutoka 33 mistari ya kwanza mitano, naomba tusome wote, 1 2 3. Weka vizuri TV yako. Bwana akanena na nani? Na Musa. Haya, ondokeni wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri. Nataka sasa unielewe. Unajua mimi mchungaji wako huwa napenda kuziangalia beats na matamshi ambayo yanawekwa hapo. Mungu anamwambiaje Musa? Anasema haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu waleta. Ni nani aliwaleta hao watu? Nani aliwaleta hao watu? Aliyewaleta hao watu ni nani? Ni Mungu, sio? Lakini msikie Mungu anasema nini hapa na Musa. Anaambia toka na watu wako hawa ambao umewaleta wapi? Kutoka kule Misri, maana wana vichwa vigumu. Tuendelee hapo. Wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi hiko nchi hii. Mstari wa pili, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori. Ni kama ahadi nzuri hiyo, si ndio? Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Unasikia Mungu anawaambia kitu, anawaambia kwa habari ya malaika nitamtuma, ataenda na nyinyi, lakini mimi sitaki kuondoka na nyinyi. Sio kama unaelewa vizuri? Okay. Mimi sitaki kwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie Waisraeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja tu nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Mungu ni wa rehema sana. Mstari wa 12, Musa akaingia akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nao. Walakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zao. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Musa naye anawakataa, anamrudishia Mungu.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa nini? Raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata kibali mbele zako, mimi na watu wako? Musa anasisitiza tena, sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hilo ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Roho Mtakatifu, nitumie tena napoenda kusema neno lako hili, ukanifundishe nikisema kwa watu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa kaa katika uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Nafikiri nitaanza somo hili taratibu, na nadhani wiki ijayo ninaweza kulimalizia kama Mungu atanipa nafasi ya kufanya hivyo. Nataka niongee somo linasema nguvu ya uwepo wa Mungu katika maisha yako. Nguvu ya uwepo wa Bwana. Sasa unapoandika, andika maisha yangu. The power of the presence of God in my life. Nguvu ya uwepo wa Mungu juu ya maisha yangu. Nguvu ya uwepo wa Mungu katika maisha yangu au ndani ya maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 na mstari wa 11 kuna maneno ambayo Daudi anaongea na Mungu akiwa anamuomba maombi fulani. Katikati ya haya maombi anamwambia Bwana, usinitenge na uso wako, Roho wako Mtakatifu asiniondokee. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wangapi wanatamani uwepo wa Mungu kwenye maisha yao? Wangapi wanatamani uwepo wa Mungu kwenye maisha yao? Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa, kuna watu wa Mungu hawa. Katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya 33 yalikuwa ni majibizano ambayo yanatoka kwenye sura ya 32. Wakati Musa ameenda amekaa na Mungu juu kwa muda wa siku kama 40 hivi, anakuja anakuta wana wa Israeli wametengeneza ndama. Haruni ametengeneza ndama, amechukua vikuku, amesema Bwana sisi tumekaa vya kutosha, hatujui kile ambacho Musa kimempata. Sasa Bwana tutengenezee Mungu ili turudi twende Misri. Ndio kisa hichi kinaanzia hapa. Yaani unatoa eleni yako mwenyewe, alafu unaitengeneza mwenyewe, alafu unaiita Mungu ili turudishe wapi? Misri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, hebu shuka, nenda kawaangalie watu wako wanachokifanya. Wakaanza kubadilishana maneno kule juu. Ile sura ya 32 walianza kusukumiana watu kutoka sura ya 32. Mungu anamwambia Bwana Musa, unajua watu wako walichoanza kufanya? Ambia Mungu, wale sio watu wangu, ni watu wako. Ambia mimi wala siwataki, ni watu wako, nenda kawaangalie. Ambia nenda kaangalia. Wakafika, alipofika chini akakuta wameanza wanasherekea ndama waliomweka wakimwimbia ni Mungu, tupeleke wapi? Misri. Rudi. Biblia inasema Musa akakasirika. Alipokasirika akavunja ile ndama, akamsagasaga, akawaita wale watu wote ambao walihusika, akawapa wakanywa, alafu wakauawa. Nashangaa, lakini Mungu alivyo wa neema akumuua Haruni, sijui kwa sababu gani, maana ndio aliyetengeneza na alikuwa na Musa. Hayo ni mambo mengine Mungu anafahamu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilipofika sura ya 33 akawaambia hivi, sasa mimi nitawapeleka katika nchi ambayo nimewaahidia, wala sina shida. Mtaenda nchi ya maziwa, nchi ya masari, nchi ya vinono, mtaenda. Na hapa nataka niongee jambo hapa. Sio kila mafanikio ambayo yanaonekana yanatokea kwenye maisha yako Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani hatumpimi Mungu kwa mafanikio tunayoweza kuyapata kimwili. Mungu anawaambia sio shida kama ishu ni magari, kama ishu ni ile nyumba, kama ishu ni ile miji niliyowaambia ina minono na maziwa na asali, kama nilivyo hapa nitaenda, nitawapa na nitamtuma malaika, lakini mimi sitakwenda pamoja na nyinyi, sitaenda pamoja na nyinyi. Musa akamwambia, Baba, katika yote ni bora usitupe maziwa na asali, lakini wewe uwe pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akawaambia, nenda, nitamtuma tu malaika aende, lakini mimi sitaenda pamoja na nyie. Na hapa nasema msitishwe na mambo ambayo mnayaona kwa nje. Inawezekana mtu akawa hana Mungu kabisa, lakini akawa na mafanikio ya nje. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ikafika mahala sasa Musa akaingia kwenda kumuomba Bwana, na alipomuomba akamwambia Mungu, sasa naomba unisaidie jambo moja, natamani uso wako uende pamoja nasi. Mungu akamwambia, basi kwa sababu umepata rehema nitakwenda pamoja na nyie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa akaridhika, akasema kweli sasa hapa Baba nimejisikia vizuri, nitakubali, nitaenda pamoja na nyie. Nataka niongee kuhusu nguvu ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naposema uwepo wa Mungu ninamaanisha nini? Naposema habari ya uwepo wa Mungu ninamaanisha nini? Neno la Kiswahili la kawaida linaonyesha kwamba Mungu kuwa katikati yetu. La Kiswahili la kawaida, Mungu kuwa katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, neno uwepo limewakilishwa na neno la Kiebrania ambalo linasema, linaitwa panim. Panim maana yake ni uso, ambayo imetafsiriwa katika Biblia ya Kiswahili. Sema panim, maana yake ni uso. Sasa uso maana yake nini hapa? Uso maana yake ni kukutana na Mungu ana kwa ana. Yaani kuwa na Mungu ana kwa ana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni tafsiri ya pili ambao Musa anamtaka Mungu, anasema nakutaka wewe mwenyewe nikuone. Na ndio maana ukifika pale chini anasema sasa naomba sasa nikuone kabisa live basi. Kaambia huwezi kuniona utakufa. Nimekwambia tu uso wangu utakwenda pamoja nawe. Wewe kuniona tu utakufa. Baba naomba, basi utaniona kichogo changu. Mungu Bwana na Musa. Utaniona mgongoni tu kwamba nilipita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anaposema kuwa nami au uso wako kwenda nami, maana yake kukutana na Mungu ana kwa ana, kuwa na Mungu ana kwa ana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafsiri ya tatu ya neno uwepo wa Mungu ni pale ambako utendaji wa nafsi ya Mungu unajidhihirisha katika maisha yako. The revelation of God's personality or God's person. Pale ambako unajidhihirisha katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ufunuo wa utendaji wa nafsi ya Mungu inapodhihirika katika maisha yetu, tunasema uwepo wa Mungu uko pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa andika, tunapozungumza habari ya uwepo wa Mungu tunazungumza katika hatua kubwa tatu. Uwepo wa Mungu una hatua kubwa tatu au levels tatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ziko hatua tatu za uwepo wa Mungu. Hatua ya kwanza au level ya kwanza ni uwepo wa Mungu wa ujumla, kwa maana ya kwamba Mungu yuko mahali kote.
God anasema is omnipresence, yaani Mungu yuko mahali kote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Is omnipresence. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 7 mpaka wa 12. Kwa nini nakupeleka huku? Nataka ujue kwa nini Musa anasema uwepo wako uende pamoja nasi, wakati anajua kabisa Mungu yuko mahali pote. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 7 mpaka wa 12 nimekusha kuambia kwamba Mungu yuko mahali pote. Lakini level ya pili ya uwepo wa Mungu tunaiita the localized presence. Maana yake ni uwepo maalum wa Mungu kuamua kujichukua, kujiweka mahali fulani. Hallelujah. The localized presence. Mungu kuamua kujichukua, kujiweka mahali fulani. Na ndio maana unaporudi katika maneno haya, majibizano ya Mungu na Musa yaliendelea mpaka sura ya 40 kuhakikisha kila alichokisema kinatimia. Yaliendelea mpaka sura ya 40. Akamwambia sawa basi nitakuwa pamoja nao, lakini ishara ya nini sasa mimi kuwa katikati yenu? Tengeneza hema. Sio, umenielewa vizuri? Anamwambia chukueni hema, tengeneza hema. Wakalitengeneza hema, akamuinua kina Bezaleli kina nani, wakaweka vizuri, akamwambia chukueni sanduku la agano, lichukue liwekeni mle ndani, maana nataka nikae katikati yenu. Yaani Mungu sasa anajiondoa kwenye ule uwepo wa jumla, anajilocalized, anaanza kukaa kwenye maisha yao. Nataka unielewe vizuri na kufundisha fundisho kubwa sana litakalo kusaidia kwenye maisha yako. Akamwambia nitakaa humo kwenye hilo hema na mtaingia kwenye hilo hema. Wakamaliza mpaka ile sura 40, anamaliza kulijenga kuanzia ule mstari wa 8 mpaka mwisho pale. Anamwambia sasa walipolizindua uwepo wa Mungu ukakaa mle ndani, alafu wingu likatokea likafunika pale. Akamwambia sasa hilo wingu hilo ndio ishara ya kwamba niko pamoja nanyi. Usiku litakuwa wingu la moto na mchana litakuwa wingu la uwepo. Anasema mpaka Musa akashindwa kuingia ndani na kutoa huduma. Sio kama unanielewa vizuri? Sio kama unanielewa vizuri? Sio kama unanielewa vizuri? The localized presence of God. Uwepo ambao unatoka kwenye jumla, Mungu anaamua kujiweka mahali fulani. Na ndio uliowaongoza. Lile wingu liliponyanyuka ndio walinyanyuka, lilipokaa walikaa pale pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ile ni ishara ya zamani, lakini kwetu sisi ni pale ambako tulipookoka Yesu alikuja akakaa ndani ya maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Akaamua kujichukua. Anasema katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14, anasema ukiniamini mimi Baba na Roho Mtakatifu tutakuja na kufanya makao ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa upande wetu sisi, ule uwepo wa Mungu uliokuwa localized, tulipomwamini Yesu, Roho wa Mungu akashuka kwetu na Yesu akakaa kwetu na Mungu Baba akakaa ndani yetu. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza na mstari wa 23, wakati Yesu anakuja kuzaliwa tu, jina lake aliitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kuhakikisha kwamba uwepo wa Mungu upo katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa 14, Yohana anaandika anasema, nasi tukauona utukufu, utukufu wa mwana pekee wa Mungu ukiwepo katikati yetu. The localized presence of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unaandika kwa haraka, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 24, unaweza ukaandika hiyo, ukaandika hapo. Unasema hii ndio ishara ya kwamba anakaa ndani yetu na yule kwa ule Roho wake aliyetupa katika maisha. Sasa nataka niende level ya tatu, na hapo ndiko ambako nataka nikae sana. Hatua ya tatu Tunaposema habari ya utendaji ya roho ya uwepo wa Mungu, tunazungumza hatua ya uwepo wa Mungu wenye madhihirisho kiutendaji. Tunaita the manifest presence of God. Uwepo wa Mungu unaojidhihirisha kiutendaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwepo wa Mungu unaojidhihirisha kifanyaje? Kiutendaji, the manifest presence of God. Yaani uwepo wa Mungu wa kimadhihirisho. Nasema Mungu tulimuona alishuka na uwepo wake. Maana yake kuna kitu kilionekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa anaposema habari ya uwepo wa Mungu, jambo ya tatu au hatua ya tatu ni kuongea kwa habari ya uwepo wa Mungu wa kimadhihirisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Mungu kufanya vitu katikati yetu na katikati ya maisha. Na kama kuna jambo la kuombea asubuhi ya leo, usikae kwenye uwepo tu wa jumla wa Mungu, kwa maana yuko mahali kote. Na usiishie tu kwamba Mungu alikaa ndani yako. Hapana. Nataka ufike mahala ule uwepo wa Mungu uliokaa ndani yako ulete matokeo chanya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na ndio maana Musa akamwambia Mungu, nataka ukae pamoja nasi kwa sababu najua ulipokaa pamoja nasi kuna wakati tulifika tukaiona bahari. Kamwambia una shida gani? Labda kwa sababu hujaniona. Sogea mbele, bahari ikapasuka yenyewe. Wakafika mahali kuongoza watu karibu milioni 2 jangwani. Hawalimi, hawafanyi biashara, wanakaa miaka 40. Mungu nalimuona, na anasema nilivyokuona vile, kama unasema hutakuwa pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliyaona matendo makubwa ya ajabu. Alipofika mahala walikuwa hawana maji, akagonga mwamba, maji yakaachia. Walipotaka nyama akaleta kware, mambo yakatokea. Nyama usiku wakala, mabumunda wakala, mana isiyo ya kawaida kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Anasema ule uwepo ule uliokwenda na sisi, kama unataka kutuachia hapa, bora usituondoe hapa katika jina la Yesu. Kama kuna kitu na kuombea asubuhi ya leo, na neno hili Mungu amenipa kwa muda mrefu toka nikiwa Nairobi, naomba Mungu atembee na maisha yako. Usiishie kuwa na uwepo wa Mungu wa jina, lakini natamani ile nguvu na ule uwepo uliokaa nao ndani ya moyo wako ukalete matokeo katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Acha watu wakamwone Mungu kupitia uwepo wake wa kukaa ndani yao. Lakini sasa nachelea. Huu uwepo wenye madhihirisho una sifa zifuatazo. Jina la Bwana libarikiwe. Uwepo huu wenye madhihirisho sio kuimba kwamba naomba Bwana uende nasi. Hatuimbi. Una sifa, na sifa yake kubwa nataka uiandike hapo. Uwepo huu wa madhihirisho kwenye maisha ya mwamini huwa unachochewa au unasababishwa kutenda jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa unachochewa au unasababishwa kutenda jambo. Unachochewa. Unachochewa. Inawezekana kabisa ukawa umeokoka alafu ukawa Mkristo wa kawaida na uyaone matokeo. Watu tunaimba tumemuona Bwana. Zamani tulikuwa tunaimba nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Sio kumuona kwa jumla, ni kumuona namna vile ambavyo anatembea kibinafsi na wewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unatamani usisikie kwa watu, lakini umuone Mungu akioperate na wewe. Unapoona Mungu alibariki wengine, basi umuone Mungu akibariki na wewe. Unaposikia Mungu anaponya, basi umuone Mungu akiponya kupitia mikono yako. Haleluya. Ndio tunaita the manifest presence of God. Sikia, mimi sitaki Ukristo ambao nasimuliwa tu kuhusu Mungu jirani.
Ukristo wenye raha ni wa kukutana na kumwona Mungu akifanya kibinafsi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ninapomwona akifanya kupitia maisha yangu, ninamthibitisha na kuwa na uhakika na ninayemwamini na ninayemwamini katika jina la Yesu. Na kuombea katika jina la Yesu asubuhi ya leo, Mungu akupeleke kwenye viwango hivyo kwamba Bwana akajidhihirishe kupitia maisha yako. Haleluya. Sio lazima mchungaji awepo, wewe ulipo na Roho wa Mungu na uwepo wa Mungu huko unatosha kutengeneza mambo yakatokea kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio kama unanielewa, sio kama unanielewa. Yaani haitoshi tu kusema niliwahi kuokoka. Tunataka tumuone Mungu live akitembea na wewe. Amina. Unapokaa Mungu yuko hapo, na kama Mungu yuko hapo, basi matendo yote ya Mungu tuyaone yakifanyika kupitia mikono yako kwa utukufu wa Mungu aliye. Lakini shida iko hapa, ule uwepo ulioko ndani kuuleta kwenye matokeo, kuna vitu vya kuzingatia, na hapo ndivyo huwa hatuvitaki. Na usipovifanya hivyo, nataka nikwambie utakuwa Mkristo wa kawaida tu. Yesu amepita wapi? Amepita kule. Wapi? Amemtendea nani? Amemtendea huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaona kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakusimulia ka kitu ka Kenya, unaweza ukaona ka kawaida, lakini sio ka kawaida. Yule mtu aliyekuwa naye wa Burundi ni mtu mkubwa sana Burundi. Ni askofu mkubwa mno wa Burundi. Lakini mbona kuonekana? Nikapelekwa sehemu ambayo unalipa 70,000 kwa siku. Kaambiwa kaa. Tena naamriwa huyu ni askofu wangu, si nilikuwa ni askofu wake wa zamani kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa andika mambo yanayochochea uwepo wa Mungu wa madhihirisho katika maisha yako. Niongee mambo kama matatu tu. Natamani leo najisikia kumaliza mapema. Haleluya. Mambo ambayo yanachochea uwepo wa Mungu wa madhihirisho katika maisha yako. Namba moja. Ni kukubali kuishi maisha yenye mahusiano mazuri na Mungu na kumpendeza kabisa. Maisha yenye mahusiano mazuri na Mungu na kumpendeza kabisa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza, mahusiano mazuri na Mungu wako na kumpendeza kabisa. Yohana 14:23, andika kwa haraka. Yohana 14:23. 14:23. Na kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 29. Hiyo nitaisoma mwishoni na tutaisoma wote. Lakini kitabu cha Mathayo 22:37. Mathayo 22:37. Mathayo 22:37. Na Yohana 14:23. Maisha yenye mahusiano mazuri ya ndani ya kumpenda Mungu na kuamua kumpendeza. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu hupenda kujidhihirisha. Sema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Alafu kishampenda anasema baba yangu naye atafanyaje? Atampenda. Nasi tutakuja na kufanya makao kwake. Neno makao linawakilisha uwepo wa Mungu, yani mahali ambako Mungu yupo. Lakini anatoa kanuni ya kwanza, anasema akamwambia mtu akinipenda. Anazungumza kuhusu mahusiano. Hivi umewahi kumpenda Mungu mpaka akajua unampenda? Muulize mwenzako, umewahi kumpenda Mungu mpaka akajua unampenda wewe? Mungu anapenda kupendwa, kwa taarifa yenu. Muulize, umewahi kumpenda Mungu wewe mpaka akajua unampenda? Hebu muulize, maana hata aibu unaona. Kwanza Mungu mbali, tuanzie hapo. Umewahi kumpenda mtu mpaka akajua unampenda? La kwanza hilo. Umewahi kumpenda mtu mpaka akajua unampenda?
Unajua mtu ukimpenda mpaka anajua, hata macho yako yakimwangalia yani yanaonyesha kabisa huyu jamaa anampenda, si ndio? Macho, mapigo ya moyo, kila kitu, yani unaonyesha kabisa huyu anampenda. Si ndio? Nakuuliza sasa, umewahi kumpenda Mungu mpaka akajua unampenda? Muulize tena ndugu yako, umewahi kumpenda Mungu mpaka akajua kwamba kwa kweli fulani ananipenda? Maana Abraham naye alipata kazi sana mpaka kudhibitisha anampenda. Mwishoni kabisa mpaka alipompa mtoto wake akasema sasa hakika Mungu sika alikuwa anafanya hivyo. Hakika nimejua sasa. Sasa nimejua wewe unanipenda. Yaani unampenda Mungu mpaka ajue kwamba jamani mimi napendwa. Na unajua mtu unapopendwa ndio unajisikia vizuri kukaa hapo, si ndio? Kuna watu walimpendaga Mungu kina Enoko. Enoko Mungu akashuka akawa anakuja tu anapiga naye story. Yaani wakatembea tu na Mungu. Na Mungu akawa anashuka anatokaga kule juu anamfuata Enoko. Njoo. Anamwambia Enoko njoo twende. Wanaenda. Wanakaa wanaongea, wakimaliza sijui ilikuwaje, mambo ya ajabu. Mungu anaenda naye anaenda. Siku nyingine akamwambia Bwana nisindikize. Wakasindikizana. Twende. Turudi. Turudi. Mungu akamwambia nisindikize Bwana. Nisindikize. Wakaondoka. Wakaondoka. Walipofika juu nafikiri Enoki akagoma. Wakafika mbele, hey, Mungu hivi hapa ndio unakaa? Hapa ndio unakaa. Basi kama hivyo kule sirudi. Mpaka leo hatujui wanapiga story wapi. Ndio Biblia inasema. Na ndio mtu alikufa akiwa na umri mchache, miaka kama 370 peke yake. Enoko naye akapenda Bwana, akaambatana na Bwana. Na Mungu siku moja walipopigana naye story, wakasafiri wakaondoka wote, alafu hakuonekana mpaka leo. Umewahi kumpenda Mungu mpaka akajithibitisha, akasikia unampenda? Ukitaka kuona Mungu akijidhihirisha kwako, lazima kwanza uwe na mahusiano mazuri ambayo yanamfanya Mungu asikie kupendwa na avutwe kutembea na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuombea leo, mpende Mungu mpaka ajisikie kwamba unampenda. Maana yake nini kama unampenda Mungu mpaka anajisikia? Maana yake hakuna kitu kitakuwa mbele ya cha kwako kuliko kwanza cha Mungu. Hamna. Utapenda kumpendeza tu katika jina la Yesu. Dhambi zitakuwa mbali na wewe. Tunayempenda hutapenda kumchukiza, si ndio? Si ndio? Sasa ukiona kuna kitu kinaingia nafasi ya Mungu, ujue bado hutauona uwepo wa Mungu wa madhihirisho. Lakini nakuombea leo, mpende Mungu kwa gharama zote, ikibidi kufa, kufa kwa ajili yake katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani Mungu mpaka asikie kupendwa. Kina Stefano wanasimama na imani mpaka Mungu Yesu mwenyewe anasema, huyu jamaa wala siwezi kukaa, ngoja nimuone. Unajua kuna wakati Mungu anasikia raha tu, anasikia raha Stefano anapigwa mawe kwa ajili yake. Yaani ashuke muujiza wa kumuokoa. Anasikia tu raha, anapigwa Stefano, anasema muangalieni shujaa wangu wa imani, angalia huyo shujaa wangu wa imani. Alafu akasimama. Stefano anasema namuona Yesu amesimama. Ni wachache wanaomsimamisha Yesu kwenye kiti cha enzi. Yesu akaguswa na moyo wa Stefano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kuona uwepo wa Mungu wa madhihirisho kwako. Nataka nikwambie, mpende Mungu na umfanye kuwa namba moja. Usikubali chochote kiingie kati ya mahusiano yako wewe na Mungu, na usikubali dhambi ikayatawala maisha yako. Utamuona Mungu kila unaposimama katika jina la Yesu. Haleluya. Hii sio ya oe tu. Yaani unaishi vyovyote unamuona Mungu, unaishi vyovyote unamuona Mungu. Na kama hivyo ni kanisa hili, sio hilo. Sio hili, labda umekosea. Ile unasema naona unaenda Ulaya. Naona, sikiliza, mimi sitishwi na Ulaya. Nishakuonyesha pale. Mungu alikuwa tayari kuwapeleka wana wa Israeli wakaenda katika nchi ya maziwa na asali, lakini asiwe pamoja nao. Wakaenda na malaika. Musa akawa mjanja akamwambia, sikia, nchi ya maziwa na asali itanifaidia nini kama Bwana hutakuwa pamoja nami? Nataka niwaambie viwango vya kutembea na Mungu. Yesu anasema itamfaidia nini mtu kubaki na macho yake yote mawili akaikosa mbingu? Bora abaki na jicho moja, lakini akamwone Mungu wetu aliye hai katika jina la Yesu. Na kuombea ukampende Bwana na ukatembee na Bwana kwenye maisha yako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Mali na mafanikio yasichukue nafasi ya Mungu kwenye maisha, yasichukue nafasi ya Mungu.
Yaani watu wako tayari kuahirisha mambo ya Mungu lakini sio ibada. Yaani mambo ya Mungu lakini sio mambo yake. Yaani yuko tayari kuahirisha ibada, kwa kuahirisha nini, lakini mambo yake yaende. Alafu nategemea umuone Mungu. Hutamuona Mungu wewe. Utategemea kuitwa tu, pokea, chukua maji, sijui nini. Nakwambia hutamuona Mungu hivi kwenye maisha yako. Mungu ana kanuni. Utabaki kuwa Mkristo, lakini Mkristo ambaye ni dormant. Kwani hujakutana na Wakristo ambao ni dormant? Hujakutana nao? Unamtafutia wapi bwana? Sijiulize wewe mwenyewe, wewe ni active au dormant? Kuna wakati unaomba mpaka kama mbingu zimepigwa, zimefungwa, Baba uko wapi? Baba, mpaka utumbe nyimbo sasa, maana maombi hayaendi. Baba, e Baba, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? E Bwana, e Bwana, hapatikani. Anasema katika Isaya 59 kwa habari ya mahusiano yake na uso wake, anasema lakini nyinyi maovu yenu yamewafarakanisha nini na Mungu, na maovu yenu yameuficha uso wa Mungu msiuone. Na anaanza kujithibitisha, anasema je, mkono wa Mungu ulipungua hata usiende kuokoa? Wala sikio lake ni zito hata ashindwe kuwasikia? Lakini anasema mkono wake bado una nguvu, sikio lake bado lina nguvu, lakini ninyi maovu yenu yamewafarakanisha nini na nani? Na Mungu. Na umeuficha, dhambi zenu zimeuficha uso wake Mungu hata msiuone. Tunakataa katika jina la Yesu. Mimi natamani nimuone Bwana kwa jina la Bwana. Haleluya. Kisiwepo kitakachouficha uso wa Bwana kwenye maisha yangu. Na siongei kwa habari ya kanisa tu, naongea kwa habari yako binafsi. Kisiwepo kitakachouficha uso wa Mungu kutembea na wewe. Haleluya. Walipofanya maovu wana wa Israeli, Mungu akasema siwezi kwenda na nyie, maana nikikaa katikati yenu nitawaua. Sasa kinyume chake ni nini? Tukimpendeza Bwana atakaa katikati yetu, atatembea pamoja nasi, atatuinua katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Namba mbili, namba mbili, namba mbili. Kabla siende namba mbili, hebu tusome kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 29. Uone Yesu anaongea nini. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 29. Tusome kwa sauti. Kama umepata pale, naomba twende. Uone Yesu anaongea nini. 1 2 3. Umepata? Naye aliyenipeleka, anazungumza habari ya uwepo wake. Yu pamoja. Aliyempeleka nani? Aliyempeleka nani? Aliyempeleka nani? Anasema naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu. Maana yake kulikuwa na uwezekano wa kumwacha peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini anazungumza? Kwa sababu 1 2 3. Kwa sababu 1 2 3, kwa nguvu. Nani huyo anasema hapo? Yesu anatoa sababu, anasema yule aliyenipeleka yu pamoja nami. Maana yake haya mnayoyaona, ishara na maajabu mnayoyaona ni kwa sababu yule aliyenipeleka yu pamoja nami. Kwa nini yuko pamoja nami? Anasema kwa sababu ninafanya siku zote yale yampendezayo. Muulize mwenzako, hivi unafanya siku zote yale yampendezayo? Muulize, muangalie usoni. Hivi unafanya siku zote yale yampendezayo? Eti unafanya siku zote yale yampendezayo? Nawaambieni wanangu, kwa habari ya maisha na safari ya kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Yesu anazungumza hapa, nayafanya yale yampendezayo. Maana anza kujikagua katika maisha yako, mfumo wako wote wa maisha unampendeza Mungu. Ukiwa sirini unampendeza Mungu, ukiwa peke yako unampendeza Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Namba mbili, namba mbili ni kwa kulitii Na kuliishi neno lake. Ni kwa kutii na kuliishi neno lake. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 21. Mungu anatembea na kujidhihirisha na watu ambao wanampenda kwa kulishika na kulitii neno lake. Yohana 14 mstari wake wa 21, naomba tusome kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. 1, 2, 3. Kwa sauti kubwa. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Si ndio? Si ndio? Aliye na amri zangu na kufanyaje? Na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atafanyaje? Atapendwa na Baba yangu, nami nitafanyaje? Alafu na kujidhihirisha kwake. Kuna wakati Yesu huwa anajidhihirisha kwa mtu, lakini anatoa condition: aliye na amri zangu na kuzishika, huyu nitampenda, naye atapendwa na Baba yangu, alafu mimi nitajidhihirisha. Wangapi wanatamani Yesu ajidhihirishe kwenye maisha yao? Ukiwa kazini, yani Yesu ajidhihirishe. Yaani uwe na ushuhuda tu nasema kwamba ni Bwana amefanya. Ukikanyaga mahali ni Mungu anajidhihirisha. Ukifanya huduma ni Mungu anajidhihirisha. Nikagundua hapa kumbe pia kinachotofautisha madhihirisho ya Mungu katika maisha yetu ni vile ambavyo tunamshika neno lake na kutembea nalo. The whole counsel, the whole commandment, amri zake zote na kuzishika na kuzifanya. Mungu anasema huyu ananipenda, alafu nitajidhihirisha. Maneno haya anayowaambia watumishi wa Mungu, nawaambia kwa wepesi, lakini nyuma yake amebeba mambo makubwa sana. Amri zake ni zipi? Itakuwa tuchambue hapo, itakuwa tuangalie hapo ni zipi, ni yapi anayoyasema. Lakini kwa kifupi nataka nikwambie yote ambayo Mungu ameyasema ndani ya neno lake, yashike, tembea nayo kama yalivyo, utamuona Mungu akijidhihirisha kwako. Unayafahamu aliyoyasema? Muulize mwenzako, unayafahamu aliyoyasema? Muulize, hivi wiki hii yote hii ni lini umesoma hata sura moja kwenye Biblia? Sura moja wiki hii yote, sura moja. Sura moja, na unaikumbuka, unaweza ukaielezea. Moja, moja. Wakristo wa leo sijui. Nataka tumuone Mungu kwa watu. Tuna maneno tunayasoma hapo kila siku, kila wiki hapo. Mzee Victor ni mwaminifu, awepo hapa asiwepo, atatuma description yake. Hata kumtia moyo hamtaki. Mimi juzi nikamtia moyo, asante katibu, Mungu akubariki. Yaani nataka kusema tu amen, hawataki, wanafanya kama hawajasikia. Lakini wako busy kutafuta mafanikio. Sasa mafanikio unayatafutia wapi na mwenye mafanikio umemwacha? Yaani people are busy. Unaweza ukawa busy mpaka ukose nafasi ya kusikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Ubisa wako ni hatari, unakupeleka kwenye kifo. Nakwambia kweli, sikutii moyo. Yaani ubize wako unakupeleka kwenye kifo. Na shetani amewafanya watu wengi kugeuza kuangalia na kutafuta mambo ya mafanikio ya maisha kuliko kumjua Mungu wao aliye. Ni muda gani unatumia kufanya mambo yako na muda gani unatumia kufanya mambo ya Mungu? Au unataka Mungu ajidhihirishe? Na ndio maana unaona ibada ngumu hata ukija. Yaani kuna wakati unakuwa una uhakika, unajiuliza hivi nimeokoka au yamewahi kutokea hayo? Yamewahi kutokea hayo? Unajiuliza, unafika mahali unajiuliza hivi nimeokoka au sijaokoka? Yule Mungu anayesemaga yupo, yuko na mimi au hayuko na mimi? Mungu yupo. Lakini ukitaka kumuona kwa madhihirisho, kaa kwenye neno lake, yashike yote anayoyasema. Anasema nami nitampenda, alafu nitajidhihirisha kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani kumuona Mungu akifanya kwako makubwa. Kaa kwenye neno lake, jidhihiri, kaa kwenye neno, kaa kwenye neno, yashike anayoyasema, hata kama ni magumu yashike. Kila anachokisema kishike. Maana yake bidii yako ya kusoma neno, bidii yako ya kujifunza neno, ndio bidii yako ya kujua nini anataka, na ndio nguvu yako ya kujua na kuyashika yale anayoyataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnakuwa busy mpaka mnakuja kanisani na hangover za makazi yasiyokuwa hata na maana. Sisemi msifanye kazi, nasema fanyeni kazi kwa bidii, lakini inapokuja kazi inachukua nafasi hata tu ya kusoma neno, hata tu ya kukaa kwenye Mungu, hata ya kukaa kile Mungu anachokifanya, anachokisema kwenye maisha yako. Nataka nikwambie una hatari kubwa sana. Una hatari kubwa, sikutii moyo. Yaani red light zilishawaka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako, badilisha viwango vyako vya kujua sheria ya Mungu na kutembea kwenye sheria ya Mungu, utamuona Mungu wa madhihirisho. Namba tatu. Namba tatu. Namba tatu. Namba tatu. Ni kwa kujiingiza kwa nguvu katika biashara ya kuleta watu kwa Yesu. Kujiingiza kwa nguvu kwenye biashara au kwenye ajenda ya Mungu ya kuleta watu kwa Yesu. Kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wake wa 20. Marko anajibu maneno ambayo Yesu aliyasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 20. Hebu soma hapo Mathayo 28:20 na kitabu cha Marko 16:20. Alafu utaandika sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa 4 mpaka wa 8, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 23 mpaka wa 26, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, nimechukua sample chache, mstari wa 11 mpaka wa 12. Naomba tusome hapo. Na narudia tena maandiko haya. Mathayo 28:20, Marko anaielezea katika Mathayo 16:20, lakini kuna vitu nataka uvione hapo. Kule anaeleza ahadi ya Mungu, kwa anaeleza ikitimia. Kitabu cha Marko 16:20. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 8, kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 23 mpaka wa 26. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 na wa 12. Nafikiri umenielewa hapo. Naomba tuanzie pale. Anasema nao 28:20. 28 Mathayo 28:20, alafu tutarudi kusoma hapo. Mathayo 28:20. Alafu tutarudi kusoma hapo. Anasema 1 2 3. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, si ndio? 1 2 3, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hii ilikuwa ni ahadi. Umenielewa? Marko anaionyesha hii ahadi ya uwepo wa Mungu inatimiaje. Ishu sio kuwa pamoja nao, ni kwa nini alikuwa anataka kuwa pamoja nao. Sikiliza Marko anachosema. Anasemaje kitabu cha Marko 16:20? Anasemaje hapo? Sasa twende pale. Chap chap. Anasema 1 2 3, nao wakatoka wakitimiza kile Mungu alichokisema. Sawa sawa, eh? Na walipotoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno alilowaambia, nitakuwa pamoja nanyi. Kwa nini? Kwa ishara zilizofuatana nao. Unataka kuyaona uwepo wa Mungu wa madhihirisho? Unataka kuona uwepo wa Mungu wa madhihirisho? Unataka kuona uwepo wa Mungu wa madhihirisho? Ingia kwenye biashara ya kuleta watu kwa Yesu. Sio kama mnanielewa nyinyi watu wa Mungu. Toka mwaka huu umeanza, umeleta wangapi kwa Yesu? Nani ameleta hata mmoja afu yuko kanisani? Nyosha mkono wako juu. Aha. Fadhali mwanangu, mtia moyo Esther. Nani ameleta mtu hata mmoja yuko kanisani? Hata mmoja tu yuko kanisani. Mmoja. Mwambie mwenzako, halo, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Usikusumbue. Mwambie. Mwambie, yani mchawi, yani amesema mchungaji, mwaka wa kibali, mwaka wa kumuona Bwana. Bwana sijamuona, nasema hivi, usinisumbue. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Uwepo wa Mungu unapokuja kwako. Hivi nikuulize, Unafikiri Yesu Mungu alikuja kwako akamtuma Roho Mtakatifu aje akae kwako tu kwa maonyesho? Yaani akae kwako tu. Yaani unaenda unakula ugali, yeye yuko tu hapo. Umenielewa? Unalala unasengenya, yeye yuko tu hapo hivi. Kama lidudu fulani hivi. Sio irizi huyu. Alikuja kwa kazi. Na moja kati ya vitu vitakavyokufanya umuone Mungu akitenda miujiza, uone mambo makubwa yakitokea, uone maisha yako yakibadilika, ingia kwenye biashara hii aliyosema enendeni, alafu kawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Utaanza kuona ishara, maajabu na miujiza inaanza kutembea kwenye mikono yako. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mambo mengine hatutayaombea. Yaani kuna mambo mengine Mungu anashughulika nayo mwenyewe. Mitume walipopokea hii ahadi, walipoanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, Biblia inasema wakakamatwa wakafungwa. Hebu nisikilizeni nyinyi watu wa Mungu. Nisikilizeni vizuri nyinyi watu wa Mungu. Kuna tofauti kati ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 na kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 ile waliokamatwa na ile sura ya 12 wakati kanisa linaomba. Kuna vitu vizuri. Hapa walikuwa bize na kazi ya Mungu, wakakamatwa wakiwa wanashuhudia, wakawekwa gerezani, hawakuhitaji kuomba. Malaika akaja akawaambia fungueni, fungua mlango. Wakatoka, milango imefungwa vile vile, akawaambia nendeni mkatangaze habari zangu. Yaani Mungu hana habari hiyo ya magereza. Wakatoka wakaingia. Halafu asubuhi wanaambia Bwana, mbona tuliwafunga? Wafungwa wako vile vile, walinzi wako vile vile. Anasema Bwana, kuna jamaa wale mliowafunga humu ndani, mliowafunga wako kule sinagogini wanahubiri habari za Yesu Kristo. Wakasema kweli, kwenda kuangalia mageti yako vile vile, kila kitu kiko vile vile, kila kitu kiko vile vile. Kusema imewezekanaje? Mungu yupo kazini na watu ambao wanashughulika na kuleta watu kwa Yesu katika jina la Yesu. Nataka nikwambie hivi, utakapoingia kwenye biashara ya kushuhudia kama kichaa, wewe shuhudia, waambie watu Yesu anaokoa, waambie watu Yesu anakuja, waambie watu tubu dhambi. Mtu akikubali asikubali, lakini umefanya, utaanza kuziona vitu vinaanza kutokea. Mungu anaanza kushughulika na maisha yako, anaheshimu kinywa chako, anaheshimu mikono yako, akawaheshimisha mpaka vivuli vyao. Petro hakuheshimiwa tu hivi hivi, mpaka vivuli vinaponya. Hakuheshimiwa hivi hivi, aliingia kwenye biashara ya kuleta watu kwa Yesu. Biblia inasema hata vivuli vyao vikaanza kuponya watu. Alipokuwa akitembea, vivuli cha Petro kinasimamisha tu watu hivi, wanapokea uzima katika jina la Yesu. Watu walipokaa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, mtu mmoja anaitwa Filipo, ile sura ya 6 alipokaa kugawa chakula, hakuna miujiza ilitokea. Hakuna. Walichagua mashemasi 7, akaanza kugawa chakula, akaanza kugawa chakula. Hakujua kama miujiza inaweza kutokea. Mungu alipowaruhusu akatoka Filipo akaenda Samaria. Alipofika Samaria akashangaa, wanakuja wagonjwa, uwepo wa Mungu na kuwepo unaponya katika jina la Yesu. Wakashangaa viwete wanatembea, wakashangaa vipofu anashangaa ni mimi huyu natumiwa au mwingine? Mungu akawatumia kina Mtume Paulo mpaka wakaitwa miungu. Haleluya. Na kuombea asubuhi ya leo, ukitaka kuona uwepo wa Mungu ukiambatana na wewe, waambie watu habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jitahidi kabla mwaka huu hujaisha umeleta mtu kanisani. Na mwakani utakuwa ni mwaka wa kukimbizana kuleta watu kwa Yesu hapa. I will be very serious. Huku nikiwa nacheka, lakini nitakuwa serious. Ndio? Na wanaofunga ndoa, sitafungisha ndoa mpaka nione wameleta watu kanisani na amekaa na nimembatiza. Na wengine wanasema, afadhali tumepona. Nataka tumuone Mungu akitutumia kama kanisa tutoke nje waleta watu kwa Yesu. Isiwe historia. Unajua maneno haya yanayozungumza, kuna wakati umenisikia nikiyasema sehemu fulani. Lakini kwa nini Mungu anayarudia? Maana yake tumeyafanya kuyasikia, lakini hatujaingiza kwenye matendo. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Sasa jishughulishe wewe mwenyewe kibinafsi. Huko unapokaa barabarani waambie watu Yesu anaweza. Alafu kama ana pepo weka mkono, utasikia pepo linaondoka. Kama ana ugonjwa weka mkono katika jina la Yesu. Utaona Mungu akikutumia kwa namna isiyo ya kawaida. Sio mnajua kusuka tu nywele na kuzilaza upande huo, kuzirudisha hivi, weka hapa nyuma, lakini nguvu za Mungu hazipo. Ukiingia kwenye Kushughulika na hii habari. Unajua hawa watu wanaosema leteni vitambaa tuviombee, huu ni uganga wa kienyeji. Biblia inasema zile leso zilizokuwa zinatoka kwa Mtume Paulo, yaani wakati yuko busy akihubiri, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 11, Biblia inasema zile leso zilichukuliwa wakapelekewa wagonjwa na wagonjwa wakapata afya. Haleluya! Unatamani leso zako ziinue watu. Unatamani hatua zako ukifika mtu anapokanyaga asikie kupona katika jina la Yesu. Unatamani viatu vyako mtu akishika akiwa anasafisha akutane na Mungu aliye hai. Kaa kwenye biashara ya kumvunia watu Mungu. Roho zikishavunwa, nataka nikwambie Mungu atatembea na wewe kwa madhihirisho makubwa katika jina la Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Lydia, unanisikia, unanielewa? Na kabla mwaka hujaisha huu ulete mtu hapa kwa Yesu akiwa ameokoka. Utaona Mungu akitenda miujiza. Wachumba utakuja unagongana tena na mimi nimeonyeshwa. Mimi ni Mungu. Unanielewa mwanangu? Namba 4. Namba 4. Unataka kuona uwepo wa Mungu wa madhihirisho. Maisha yako ya kumuomba Mungu yatakuletea madhihirisho ya nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kwa maneno mengine nasema maisha ya maombi. Narudia tena hii kwa mara 20 nadhani kwa mwaka huu, si 20 au 25. Maisha yako ya maombi yanafanya ule uwepo wa Mungu uje kwenye matendo kwenye maisha. Kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari wa 16 na wa 17. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 na mstari wa 21. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17. Na kitabu cha Mathayo 17:21. Biblia inasema Yesu alitembea. Najiuliza kwa nini Yesu alikuwa anaomba, anaomba, anaomba kila wakati. Kuna kitu alikuwa anakitafuta kwenye kuomba. Biblia inasema kila alipoomba, aliporudi, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na yeye kuponya. Sio kama unanielewa vizuri. Anasema alipotoka kuomba kukesha, kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17. Ametoka kaomba, aliporudi kutoka kwenye maombi, Biblia inasema na uwepo wa Mungu ulikuwepo ili kuponya wengi. Najiuliza kwa nini Yesu aliomba sana? Kumbe nguvu ya maombi ndio ina activate ile nguvu ya ndani ya Mungu kuleta kwenye madhihirisho. Na ndio maana mitume hawakuwahi kumwambia Yesu tufundishe kutenda miujiza. Walimuona alipokuwa anaomba, akirudi kuna vitu vinatokea. Maana yake yule Mungu aliyekuwa ndani yake alikuwa anajidhihirisha kwa matendo. Hebu muulize mwenzako, hivyo unaombaga saa ngapi? Maana maombi nayo ni serious issue. Unaombaga saa ngapi? Saa ngapi unaomba? Hata ile ambayo Biblia imesema ngaa saa moja. Ngaa saa, hamkuweza kukesha nami. Ngaa saa moja. Wewe unaombaga saa ngapi? Akwambie tu, wala sio kujisifu, akwambie. Asijifanye ina hekima. Mimi nimeruhusu. Aseme anaombaga saa ngapi. Mtikise Godfrey, mtikise jirani yako. Muulize anaombaga saa ngapi? Nyinyi watu wa Mungu, kama mnataka Mungu wa mazingaombwe, tuamue tu kuishi kawaida. Lakini kama tunamtaka Mungu serious, kiwango kile cha madhihirisho ya uwepo wa Mungu ndani yako kinachochewa na nguvu yako ya maombi ndani. Ndio maana nawaita, njoeni tuombe asubuhi. Ndio maana nikupigia kelele kama kichaa. Yaani yule jamaa akisimama, yeye atuambia ombeni tu, ombeni tu.
Yaani hamna kingine, anasema ombeni tu, ombeni tu, ombeni tu, ombeni tu. Nitasema omba mpaka nione unaomba. Sio kwamba zile jumbe za kukurusha roho sina, ninazo hapa, wote hamtakaa kwenye. Hata nikisema maliza, basi mnanifahamu vizuri. Lakini haitakusaidia kitu kukurusha tu mpaka nione tabia ya maombi imeumbika ndani yako. Maana najua ya kwamba unapojiongea na kujiwekea tabia nzuri ya kumwomba Bwana, ya kufunga kibinafsi, unaruhusu ile nguvu ya ndani ianze kutoka nje na kuleta matokeo. Mitume Bwana walijaribu siku moja, wakakemea, wakaletewa pepo la kifafa. Piga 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 piga, alikutoka. Wakajaribu maombi yote, kemea, likawa linawang'onga, kemea, linawang'onga. Mama yule bwana naye ana kiherehere, akamwambia Yesu, tumekuja, nimewaletea wanafunzi wako wameshindwa, wameshindwa. Yesu akawatetea, jamani, kizazi hiki cha nyoka tutakiambia mpaka lini? Akawatetea, lakini akaanza ngoja baadaye mtaniona. Akakemea lile pepo, alafu wakarudi wanafunzi wakamuuliza Bwana, mbona sisi hatukutoa? Akawaambia mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. There's no shortcut. Unataka madhihirisho ya nguvu ya utendaji wa Mungu kwenye maisha yako, ziko nyakati za kumtaka Mungu. Kuna wakati tutaacha chakula, sio kwa sababu tumetangaza, hata bila kutangaza. Usipende mashavu kutokea tokea. Napenda tuitwe umenenepa unanawiri kwa sababu tu ya kupiga vitimoto. Kuna wakati vitimoto tunaweka pembeni, tunamtaka Mungu na nguvu zake katika jina la Yesu. Amen. Na kuombea tena na kuandaa kwa maombi ya kumaliza mwaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi na kuandaa kwa maombi ya kumaliza mwaka. Tunataka Mungu amalize na sisi, lakini tunataka Mungu aanze na sisi tena katika jina la Yesu. Maana hakuna shortcut, vinginevyo utanunua maji. Lakini tumemsema sisi tunamtaka Mungu wa madhihirisho, tutamuomba Bwana mpaka kitu kitokee katika jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo unapokaa mbali na maombi, ndipo unakaa mbali na uwepo wa Mungu wa madhihirisho kwenye maisha yako. Wewe mbona ni rafiki wa chapati sana na baga na visinia? Sio rafiki wa maombi nyinyi. Kristo gani huo? Unataka muone Mungu akitenda kwa namna gani? Filipina, karibu mwanangu. Unataka kumuona Mungu atende kwa namna gani? Wewe unataka kumuona Mungu atende kwa namna gani? Haiwezekani. Haiwezekani. Utaona tu mbingu zimefunga, utaona raha ya wokovu, utaona raha ya kuja hapa kanisani. Utakuja tu utasema jamani mimi hata sielewi elewi. Naona mambo kama yananichanganya changanya. Yaani hata sielewi. Siku hizi wakiimba sielewi. Nini yake sielewi. Jichunguze maisha yako. Kama Mungu yupo, Mungu anaanza na mtu binafsi. Hapa tumekuja kila mtu ana Mungu, tukiunganisha ile nguvu ya Mungu tuliyokuwa nayo, tunaleta mlipuko katika jina la Yesu. Haleluya. Pokea nguvu ya kuomba tena. Nasikia ndani ya moyo wangu, pokea nguvu ya kuomba tena. Kaa peke yako, mtafute Mungu na nguvu zake. Tafuteni uso wake siku zote. Maana kuna uwepo tunautafuta, tunamtaka Mungu ajidhihirishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kuombea, acha uvivu, anza kuomba. Mtake Mungu na nguvu zake. Utamwona Mungu akitembea na wewe. Utaona Mungu akiifunika familia. Utamwona Bwana akitembea na wewe kwenye huduma. Utamwona Mungu akitembea na wewe kwenye biashara. Omba. Acha kuwa na shortcut. I connect, I connect, I connect. Utaconnect na nyaya zisizoeleweka. Maana Wakristo wa leo wamekuwa ni hodari wa kuconnect kwenye mtandao. Oh, prophesy papa, I connect, I connect. Hatuconnect hivyo nguvu za Mungu wewe. Hatuconnect hivyo. Hatuconnectigi hivyo. Sikose wiki ijayo nitakufundisha vile ambavyo uwepo wa Mungu unaweza ukabadilisha mazingira ukibaki wewe na Mungu tu, wewe na Mungu tu, bila hata wa kuombewa mwingine. Ukizifuata hizi kanuni hizi, ukatembea na Bwana, utaona kuna mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako. Na mimi natamani tumalize mwaka huu kwa gia hiyo katika jina la Yesu, kwamba Bwana akamtembelee kila mtu nyumbani kwake, kila mtu kwenye biashara. Mimi sijali ya kwamba mambo yamekaa Kwa muda gani? Nachojali Mungu akiwepo, kuna jambo la miaka 10 linaweza likafanywa kwa dakika moja na kwa sekunde moja katika jina la Yesu. Lakini tunamtaka Mungu anayeweza kufanya matokeo. Hayaji hivi hivi. Lazima tukubali kukaa kwenye mkao ambao utamfanya Mungu nguvu zake zianze kufanya kazi kwenye maisha yetu. Simama mahali ulipo, nataka nikuombee katika jina la Yesu. Asante kwa kukaa na mimi kwenye utangulizi wa neno hili. Maana kama ningekuwa na ubiri niseme ndio ningekuwa namalizia karibu utangulizi. Point 3 namaliza utangulizi ndio nianze kuhubiri. Amen. Lakini nakushukuru kwa kunielewa kwamba tunatamani uwepo wako Mungu. Ule tunaoimba uwepo wako Bwana uwe nasi. Unamwambia nini Mungu? Nataka leo uelewe kichwani mwako. Unapomwambia uwepo wako Mungu uwe nasi, Mungu anakuuliza maswali. Unataka uwepo gani? Maana mimi ni Mungu niliyoko mahali kote. Unataka nini? Maana mimi ni Mungu niliyoko ndani yako. Unataka nini? Mbona unaendelea kuimba uwepo wako uwe nasi? Maana yake nini? Tunamtaka Mungu aliyoko kwetu kwa kudhihirisha kwa nguvu za utendaji. Haleluya. Haleluya. Usikubali kuwa na Ukristo dormant, binti yangu. Usikubali kuwa na Ukristo uliokufa, kaka yangu. Usikubali, hautakusaidia. Unaposema umeokoka, unaposema umebeba Mungu na wewe ni balozi, watu wamuone Mungu ukikaa kwenye vikao, watu wamuone Mungu kwenye kazi yako, watu wamuone Mungu kwenye biashara, watu wamuone Mungu kwenye kile unachoshika. Waseme kuna tofauti kati ya mtu aliyeko na uwepo wa Bwana na mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Hilo ndilo nataka Mungu akutengenezee kwenye maisha yako. Usiwe wa kawaida tu, waseme kama yule, kama yule. Wewe sio kama yule. Umembeba Mungu, wewe ni mtu maalum sana katika jina la Yesu. Kwenye biashara ya nyanya wewe ni maalum sana. Kwenye kazi yako haijalishi watu wanaisemaje, hata kama ni ya kubeba zege, Mungu akiwa pamoja na wewe, nataka nikwambie ni mambo ya ajabu yanatokea. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2, Biblia inasema Yusufu akauzwa kwa Potifa akiwa kama house boy. Bwana alikuwa pamoja naye. Anasema naye akayafanikisha mambo yote kwenye mikono yake. Akaenda gerezani, Bwana akawa pamoja naye. Nataka nikwambie, unapotembea na uwepo wa Mungu wa madhihirisho, kila mahala utakapokaa utaonyesha tofauti. Iwe ni gerezani utakuwa tofauti, iwe ni kazi za kuchimba mtaro utakuwa tofauti, iwe ni kazi za umeneja utakuwa tofauti, iwe ni kuhubiri utakuwa tofauti, iwe ni kuimba utakuwa ni tofauti katika jina la Yesu. Kataa Ukristo wa kawaida wa kutembea na Mungu wa jumla. Mungu wa jumla hajawasaidia watu, lakini Mungu kuna wakati anajipersonalize, anasema mtaniita Mungu wa Ibrahimu, mtaniita Mungu wa Isaka, mtaniita Mungu wa Yakobo, japokuwa ni Mungu wa ulimwengu mzima. Nami natangaza asubuhi na mchana wa leo ya kwamba Mungu anatamani kujitambulisha kwako tena. Kazini kwako waseme yuko Mungu wa Peter, kazini kwako waseme yuko Mungu wa Veronica, kazini kwako waseme yuko Mungu wa Dativa. Kwa nini? Kwa sababu wamekutana na Mungu. Watu wanasema huyu mtu ana Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu madhihirisho yametokea. Kataa kuwa na Ukristo wa kawaida. Kataa katika jina la Yesu. Kama unanielewa, hii ni kwa wale tu wachache ambao wana uwezo wa kunielewa. Kataa kuwa Mkristo wa kawaida. Unajiita umeokoka. Unajiita unasali pale. Hapana. Sisi waseme ya kwamba wale watu wenye Mungu mkuu ambao Mungu anatembea pamoja nao. Paulo na Sila walipofika pande za Athene wakasema wale watu walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huko kwao. Nataka nikwambie hauhitaji chochote, unamhitaji Mungu kutembea na wewe. Nataka nikwambie usishike sana marafiki kuliko Mungu. Kuna wakati watu nashangaa sana wanafurahi na wanaumia pale marafiki zao wanapoondoka, lakini hawaumii kwa nini Mungu hayuko pamoja nao. Leo nataka nikutengenezee wivu katika jina la Yesu. Jiulize kwa nini huoni Bwana akikutumia. Jiulize kwa nini huoni Bwana akijidhihirisha kwenye maisha yako. Tamani sana kama Musa alivyomwambia Bwana, kama uso wako hautakwenda pamoja nami, kama uwepo wako hautakuwa pamoja nami, usinichukue nitoke mahali hapa. Mbona wewe umetoka bila uwepo wa Bwana? Mbona ulienda kazini bila uwepo wa madhihirisho? Mbona ulienda kwenye biashara bila uwepo wa madhihirisho? Mbona ulikaa kwenye familia bila uwepo wa madhihirisho?
Natangaza leo katika jina la Yesu, tunamtaka Bwana tena na nguvu zake. Na hapa sizungumzi kwa habari ya watu wote, nazungumza kwa habari ya mtu mmoja tu ndani ya kanisa hili, maana nataka Mungu atembee na wewe, usimuache hapa MGI. Nataka Mungu atakayetembea na wewe Bunju, atakayeenda na wewe Tegeta, atakayeenda na wewe Morogoro, atakayeenda na wewe kwenye kazi, katika jina la Yesu. Hatujakusudiwa tumuache hapa, na ndio maana anakaa ndani ya watu. Nataka niwaambie, akawaambia watu ya kwamba nitabomoa hekalu hili, nitalijenga kwa siku tatu. Hawakuelewa ni kwamba Mungu alikuwa anajaribu kushift, akasema sitabaki tu ndani ya mahekalu, lakini nitakaposulubiwa nikafa, nitainua watu ambao nitakaa ndani yao, nitatembea ndani yao. Sasa hivi Mungu anatembea ndani yetu, anatembea ndani ya roho zetu, anatembea kwenye maisha yetu. Napokwenda ofisini nina Bwana, napokwenda chumbani nina Bwana, napokwenda kwenye maeneo magumu nina Bwana. Sasa sikia, umuhimu wake ni huu, pale ambako yule Mungu aliyoko ndani yetu anajidhihirisha kwa matokeo makubwa katika jina la Yesu. Acha nikutangazie hiki asubuhi ya leo, usikie ya kwamba wewe pamoja na Bwana ni wakubwa sana katika jina la Yesu. Haijalishi historia yako, haijalishi elimu yako, haijalishi kule ulikotoka, wewe Mungu uliyembeba ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Ukimruhusu akaleta matokeo, ukimruhusu akajidhihirisha kwa matokeo, heshima yako itarudi, ukoo wako utakuheshimu, familia itakuheshimu, na Tanzania watakujua kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Kataa Ukristo wa kawaida wewe, kataa ujana wa kawaida, kataa katika jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Ukiwa kawaida watu watakuchezea, watu watakutukana, wengine watakusema ni kwa sababu wewe ni kawaida, unagusika. Nataka nikwambie watu walio na uwepo wa Mungu, they are untouchable. Kina Elia na kina Elisha walipojaribu kuguswa tu, mtu mmoja akaanza kuimba paa mwenye upaa, paa mwenye upaa, akamwambia aha, paa mwenye upaa. Zikatokea dubu kutoka maeneo mbalimbali zikawararua. Wakamfuata Elia wakamwambia, unasemaje wewe? Mbona umeitwa kama nabii wa Mungu? Akasema kama ni nabii wa Mungu, moto ushuke kutoka juu na kuwalamba. Ala, Mungu akashuka moto akawalamba katika jina la Yesu. Mungu yule yule ndiye Mungu tuliye naye. Mbona sisi hatuheshimiki? Mbona maneno yetu hayaheshimiki? Mbona hakuna kinachotokea? Nataka niseme hivi, imefika mahala tuseme ni mwisho katika jina la Yesu. Hebu tamani kutembea na huyo Mungu kibinafsi. Hebu tamani kutembea na huo uwepo kibinafsi. Hebu tamani kumwona Mungu kibinafsi. Mwambie Bwana nisaidie, kama sikulipa gharama, ninatamani leo nianze upya kutembea na wewe, nianze upya katika kukupenda, nianze upya kuyashika mapenzi yako, nianze upya kulishika neno lako, nianze upya kutembea kwenye maombi, nianze upya Bwana kuwaleta watu kwa Yesu katika jina la Yesu. Tumekaa tumeacha hayo, ndio maana tumekuwa watu wa kawaida. Tumetegemea tu kwamba Mungu yuko kote na yuko ndani yetu, kwa sababu tumeacha hayo. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, tuna nafasi ya kumwambia Mungu, tupe nafasi mpya tena, nipe nafasi mpya tena, nipe nafasi mpya tena katika jina la Yesu. Hebu inua mikono yako.